I have just, wow. Wow. 2019, I'm here. You are there. We are here. Look at you. Your faces full of regrets.
No.
Umekaa, you're trying to cover the regrets with laughter and smile. Umekaa unajiuliza, ni nini inanisumbuanga mimi? Ni nini inanisumbuanga mimi? Eh? Ni nini ilinipeleka Mombasa? Eh? Hoteli 25,000 per night. My rent 25,000 per month. Nini mbaya na mimi? Eh? Nini mbaya na mimi? Na nikalipa siku ngapi? Si ningechukua plot Kamulu. I can see the regrets in your eyes. I can see it. And I don't know what's wrong with you people. Yeah? Nyinyi wote mumekazana, mumekazana, mumengojea December ifike. December ikafika. Everybody is reading the same book, the same script. Nyinyi wote mkabebana mkaenda
Mombasa.
Mnasikia kila mtu anajua mahali alikuwa. Mombasa. Yeah? Mumeenda Mombasa. Wenye walienda na basi wamechukulia accent hapa Mtito Andei wakikula. Kufika mumerudi na salamu, unajisalimia na unajijibu. Asalamu alaykum, wa alaykum salam, sijambo, sijui wewe salama. Ayawa. Eh? Ndio, we have photos of you arriving in Mombasa. Tuko na picha zenyu mkiingia Mombasa. This is you arriving in Mombasa. That is your arrival. We saw you. Tumekaa tu, tunaongojea. And then everybody, I don't know what's wrong with you, but all of you mnaendaga mahali moja Mombasa. Nyinyi wote mnaenda kwa beach. Nyinyi wote mmeenda kwa beach na mmechagua beach moja, Pirates Beach. Ndio hawa nyinyi, picha yenyu tunayo. Ndio hawa nyinyi kwa beach. Hii ni nguo ya kupeleka kwa beach. Nguo ya Christmas. Nguo ya Christmas umevaa kwa beach, nguo ya Christmas, yeah? Nguo ya maua, nguo ya gorofa. Eh? Google before you go somewhere. Do research. Know what you're supposed to wear, when, how, where. You know, kama kwa mfano, kwa beach. What you're supposed to wear at the beach ni, okay, beach, don't wear anything. It's a beach. Yeah? Mukaenda, mukakula Christmas yenyu. Everyone had a good Christmas. Everyone had a good Christmas. In Central, it was Christmas as usual. Tumeona picha zenyu za Christmas, mkipika vyakula vyenyu, tumeviona, mkipakua, mkitayarisha. Central, let me just ask. Yani, mgeni akionekana anatokea kwa gate, unasikia Njeri, wageni wawili wameongezeka. Any additional mgeni is an additional Jamani, jamani. So watu wetu pia tukaenda nyumbani, we spent 12 months preparing for Christmas. 12 months. Every month you are saving 1,000. Every month 1,000. Ikifika Christmas, December, you have a whopping 12,000. Unafika nyumbani na kuambia unapokelewa kama DC. Yeah? Unaingia hivi, wale vijana wenye wanakungojea na motorbike pale kwa stage wanakukaribisha na jina governor. Ah, governor! Hiyo ni tarehe 23. Tarehe 24 mfuko imerudi chini kidogo. Unasikia, ah, senator! Tarehe 25, by the time unatoka ukiwa women rep. Na sisi pia tukaenda nyumbani tukachoma, tukawakisha moto. Umeenda nyumbani, kitu yenye hujagusa mwaka mzima umeenda kuibugia. Umeenda kuingia kwa chang'aa na busaa na kifua. Eh? Ndugu zangu, pia picha zetu zimetokea. Sisi ndio hawa, picha kadhaa tukiwa Krismasi. Hii ni aftermath. One after another. This is aftermath. This is us. This is our Ushago. Enjoy our Ushago. Thank you so much. How are you?
I have just, so good to see you. So good to be here. Happy Valentine's. And welcome to Hilton Hotel. This is a place for Luos and above. Hapa ndo unatukuta mara nyingi. This is a place where you have chefs. Chefs, not cooks. Chefs. Mtu ameenda shule akasomea kupika. Chef, not cook. Mtu ambaye akiingia kazini anavalia manguo kwanza za kazi, alafu anatumia ka catalog ya kupika. Cook ni mtu ambaye akiingia jikoni kwanza atoe nguo. Mwenzake alipoingia alivaa. Yeye alipoingia, kwa sababu kutakuwa na jasho hapa ndani. Kutakuwa na jasho hapa ndani. So ni vizuri unaitoa mapema. Yeah? In the past few days kuna jina moja imetumika sana mpaka watu wananiuliza, kwani Otosh, mtu akituacha siku hizi jina yake inabadilika? The name is Hayati. Yeah? Watu wanashindwa Hayati ni no. There's a big difference between hayati na marehemu. Alright? Kama hapa naona mahayati na mnatangalia marehemu. Tusidanganyane, kila mtu anajua mahali yake. Alright? Hayati ni mtu ambaye akifariki anapelekwa bado nyumbani, anapelekwa home. Umash Funeral Home, Lee Funeral Home. Marehemu akifariki mochari. Umpate marehemu City Mochari. Yeah? Unaona? Hayati ni mtu ambaye hata anaweza akaamua ako busy, hakai sana huko home. Ako busy, anakuwa day scholar. Yeah? Unakuta mchana ako na events, unamkuta parliament, unamkuta Nyayo Stadium, ako busy. Anarudi home jioni ku marehemu. Vile aliingizwa City Mortuary, nga! Atatolewa kama familia itafaulu kufanya michango za kumtoa. Familia ikifaulu ndio watamtoa mochari wampeleke straight nyumbani. Hayati hata viewing. You go to view hayati. Unaona it's organized, yeah? You know it's organized. You pass by, muna keep distance imewekwa 5 seconds maximum. The best you can do is maybe just bow your head and proceed. Marehemu viewing yake inaanzia, nduru inaanzia kwa gate. Woo-wee, woo-wee, Jowi, Jowi, Jowi. Hayati ni mtu ambaye hata watu wenye mazishi yake hamjui ni nini imetumiwa, hamjui ni how much imetumiwa. Vitu organized. Hakuna WhatsApp groups ile ya primary school, WhatsApp group ya estate, ya high school, ya kazini, Garden Square. Garden Square mchango kila jioni unachangishiwa na nguvu. Unaingia hivyo, wasichana wenye wamewekwa Garden Square ameshakuja na handkerchief by force, anakupin handkerchief, ukikataa na kudunga na hiyo kipini ya hayati, hata haujui ilichangishwa aje. Hayati kwa mazishi yake chakula inasaviwa na Hilton, Stanley, Kempinski and above. Ya marehemu punda zilianza kusomba maji saa 9 ya asubuhi. Wamama na mauteo ya githeri na unaona, kwa mazishi ya marehemu hata chakula inagawanywa mara mbili. Kuna chakula ya watu wa Nairobi na kuna chakula ya watu wa Ushago. Unaona, baada ya mazishi unasikia watu wa Nairobi, please endeni kwa ile tent. Watu wa nyumbani shikaneni watano watano, mchukue beseni ya githeri, mtafute miti mahali. Look at even the way Hayati anapelekwa chini with lowering gears. Just a button, a button, a button, and it's going down smoothly. Smoothly. Marehemu, kwanza vijana waingie kwa kaburi ndani. Wanangoja kupokea jeneza. Na wamelewa. Mnawajua. Unasikia, kichwa iko pande gani? Kichwa iangalie gate. Yes. Marehemu ni mtu ambaye alipokuwa anaugua alikuwa anatibiwa na daktari. Marehemu alikuwa anatibiwa na daktari. Hayati alipokuwa anaugua alikuwa anatibiwa na daktari. And there's a last one that I will throw in just as a by the way, tunamuita mwenda zake. So we have hayati, marehemu na mwenda zake. Mwenda zake ni mtu amekufa kifo ya ujinga tu. Unatembea ukagongwa na punda ama na mkokoteni ama ukakunywa uji moto. Hiyo si kifo ya ujinga. Hata obituary yako ni fupi. Alizaliwa, akaishi, akakufa. Thank you so much, Nairobi. Asanteni sana. Thank you. Our festival. I have just, how are you? So nice to be here, and I am scared. The last time I was in church was the last time. So nice to be here. I thought because I'm coming to Westlands, I'll find Indians, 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 and Kikuyus. Indians wako nyumbani, Wakikuyu wamekuja kufanya? Ah, mnajijua. And then I thought, finding one of us in such a place is hard. I thought I'll find no Luo. But nilipoingia kwa parking, I realized, realize is past tense of realize. I realized that there are 8 Luos here. Nimeona Range Rover 8 nje. Nikajua Luos are here. Yeah, we are the only people who have those Luos. Luos mahali kama hapa si rahisi kutupata. Kanisa, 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 kanisa ngumu. Hata kwenda mbinguni ni Mungu tu, sijui kama tutaenda. Sioni dalili, sioni, sioni. Hata tukijikuta mbinguni, we still have this pride of ours. We might take it up there and it might mess us up. Kwa sababu unaweza ukaenda mbinguni, St. Peter ameng'ang'ana kukuita, anakuita, uitiki. Kiburi, kiburi. Maybe St. Peter is busy calling you by your names. You see, to us as a community, our titles matter to us. Our titles matter to us. Actually, our titles come before our names. Engineer Rege, Prophet Owuor, Dr. Nyikal, Right Honorable Prime Minister, People's President Raila Amolo Odinga. Titles come before your name. Nyinyi wengine titles zenyu zinafuata jina. Mwangi wa Iria, Kamau wa Equity. Oh, Mwangi wa Equity. Njoroge wa Matumbi. Kamau wa Bushare. Sisi titles zetu zinakuja mbele. So unakuta pale mbinguni St. Peter's ako busy kuita jina yako Raila Odinga. Raila Odinga. Raila Odinga. No, no, no. It's not Raila Odinga. It's Right Honorable Prime Minister, People's President Raila Amolo Odinga. Na kumbe hata saa nyingine unaitwa uende kwa moto. Sioni tukipitia mbinguni vizuri. But I'm still in a very nice mood. I don't know if you have realized it's the past tense of. I don't know if you've realized I'm in a good mood. Ni ile ushindi ambayo tumekuwa nayo juzi kwa bedroom. Juzi tumeonyesha watu how things are done. Kumbe hivyo ndio mmekuwa mkisikia mkishinda election zote. We just won Kibera and we felt on top of the world. We have the blueprint of demonstrations.
Yeah, we are the official manufacturers of demonstration. Let me tell you, I've seen you people try to demonstrate. That is not called a demonstration. That in English dictionary is called picketing. Demonstration is demonstration. What is demonstration? Demonstration is demonstration. That is what we do. Yeah? Demonstration original is divided into three parts. Part one has a team of young Turks, 40 years and below, wanaitwa young Turks, wanaitwa frontiers. So frontiers are not demonstrators. It is a team of young men we send mbele to go and test the waters. Those boys have small pebbles, small pebbles, yeah? Hizo ni za kusumbua tu polisi, kutest polisi. Because polisi hawezi wakaanza kuwachapa kama hamjaanza vita. Unanipata? So the police will be chokosed by the boys, and then the police will start charging. As they charge, the boys retrieve. As they charge, the boys retreat. As they charge. Now, the second squad is waiting here for the police to be brought by the frontiers. So frontiers, one letter. The second team is a team of experienced people, people who have been in 5 elections demonstrating since 1992, and they have proof for it. Ako na risasi ya 92 hapa, ako na panga ya 97 hapa, ako na risasi mbili za Kinyambisi za 2007. Na unajua risasi ya Kinyambisi haiponi. Hiyo unakaa nayo. The police realize, it is bigger than we thought. No, it is the police retreating. It is the police going back and calling for backup. Huku ni mbaya. Red, red, code red, code red. Bring backup. Bring. Sasa wanatuletea maji. Zile lori za maji. Zile lori za maji. Wameamua hatujaoga. Wanatuletea lori za maji. You see, when all this is happening, the main principles are not even here. Baba ako Karen, Wetangula ako Kitisuru, Musalia Mudavadi ako Riverside, Kalonzo Musyoka ako hatujui. Jamani, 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 jamani. If we have ever been close to that seat, ukweli tu hata nyinyi mnajua. Hata nyinyi mnajua. Na Mungu anajua. Bishop unajua. Ni 2007. Ile mliitoa kwa mdomo yetu. Ile ilikuwa hapa kabisa iko. Do you know the way the saliva imejaa kwa mdomo wakati imefika hapa? You know, hata research haijafanywa. Baba was leading. We were walking in confidence. Ulikuwa unakuta Mjaluo akitembea amekonda lakini amejaza barabara. Lakini kila kitu yenye ilikuwa tumetarajia ikafanyika vile ilikuwa. Wacha tuingilie kitu yenye hatujui, uishi. Nyumbani. Supermarket inaitwa Ukwala Supermarket. Tukasema mumeandika hapa Ukwala topokuwa kwalo. Wacha tukwalo Ukwala. Nakwambia ulikuwa unaruhusiwa fridge, double door fridge kutoka 4th floor na huko hapa chini peke yako. Double door fridge unaipokea hivi. Double door. Uishi. Wilbroda akaingia kwa supermarket pia akatoka na carpet. Carpet inaanzia hapa inaishia kwa ile ukuta. Na anaishi kwa nyumba ya nyasi ya round. Alikuwa na experience kitu inaitwa wall to wall. Carpet inaanzia juu inateremka na unaitake in. Mjinga wa mwisho alikuwa ni Jalas. Jalas ameiba TV. Akakuja na TV nyumbani. Akaweka TV kwa moto. Akaweka TV on. TV ikamwambia, welcome to Ukwala Supermarket. You are cashier number. Kumbe mjinga ameiba ile ya cashier ya kupiga hesabu. Thank you so much, our festival. Asante.